Moja tu, naona tuko na Bwana Kibet aweze kusema tu 1 minute. Karibu sana.
Asante waziri, gavana wetu wa jimbo la Nakuru pamoja na wafanyikazi wote wa kaunti, wakulima wote wa kutoka Nakuru sehemu tofauti, naomba tu niwasalimie hewani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwanza niseme mimi ni mkulima na nimeshukuru chairman wangu Bwana Laban Cheptarus kwa kuelezea kwa kindani mambo ambayo inaendelea kule Tulwop Moi. Labda gavana haumjui, Laban Cheptarus was a very senior officer kule KRA ama zamani ikiitwa Income Tax, na wakati alikuja kwenye retirement yake yeye akasema hawezi pumzika, ni kazi na kupongeza mzee. Thank you very much. Mimi tu niseme moja ile imesemwa na chairman wetu. Kutoka mwaka jana mimi sijaenda cereal kwenda kununua mbolea. Mbolea nachukua kwa store pale nyumbani. Kwa hivyo tunashukuru governor na team ya Ministry of Agriculture. Tungeomba wale sako zingine muweze kuwasiliana na hawa, mfanye benchmarking ili muweze mkaelewa ni vipi wameweza kufaulu, ili mupeleke fertilizer hata karibu na wakulima. Sisi tumeongeza tu pesa kidogo kwa sababu ya mambo ya handling na transport, na tukakubali kwa sababu tukija hapa town kuna gharama ya transport na mambo mengine, ukifanya hesabu ni rahisi kuchukua kule. Mniruhusu tu niseme moja, mimi nilipewa kazi hapa na gavana kusimamia mambo ya maji hapa Nakuru mjini. Na wakati gavana alipochaguliwa mwaka wa 2022 mpaka sasa, idadi ya maji kutoka Nakuru hii iweze kuzaliwa. The demand of water today in Nakuru County is about 75 million liters a day. Tunahitaji maji milioni 75 mji huu wa Nakuru. Lakini mpaka leo maji ambayo tunaweza kuzalisha kwa siku ni lita milioni 40. Kwa hivyo tuko na shortfall ya maji milioni 35. Gavana wetu ameweza kwa kupitia skills yake na urafiki akaweza kutuletea pesa. Tumechimba boreholes 10 na itaweza kutuongezea maji kufika mwisho wa mwezi ujao. Tutaongeza maji lita milioni 20 tuongeze hapa Nakuru mjini ili tuweze kuweza kuzalisha maji karibu itosheleshe wakaaji wa hapa Nakuru. Lakini kwa sababu hapa sehemu hii jirani ya Kiamunyi kumekuwa na shida ya maji, gavana ametuamrisha ama amesema ya kwamba lazima tupee maji ya Kiamunyi. Na sisi tukiwa shirika ya maji tumesema kutoka mwezi ujao tutaingiza maji lita milioni 3 kila siku kwenda hapa Kiamunyi. Kwa hivyo gavana, tunakushukuru. Jambo la mwisho, nakumbuka, sijui kama nyinyi mliona mwaka jana, mapema mwaka jana, kuna watu walikuwa wameenda kotini kumshtaki gavana aweze kukamatwa kwa sababu ya uchafu ambayo ilikuwa inaingia kule Lake Nakuru. Ukweli ni ya kwamba Lake Nakuru kwa miaka lake imekuwa ikisonga, na lake yenyewe ikaja mpaka imekuja mpaka ikavuka mpaka ikashikana na sewage treatment plant yetu ya Nakuru, na haikufanyika jana. 2014 wakati ilipoanza yes, county serikali gatuzi la kwanza la Nakuru waliweza kutafuta pesa, wakapata pesa kule nchi ya Germany karibu bilioni 6. Lakini wale ambao walikuwa wanafuatilia wakaweza kuitisha hongo kule Germany, wale wazungu wakakataa. Tukaja 2019, serikali gatuzi iliyofuata wakakuwa na hiyo shida. Lakini saa hizi tukiongea, wakati Governor Susan ameingia, alikuja na akapata hiyo shida. Yeye mwenyewe akaingia ndege akaenda kule Germany, akauliza shida ni nini. Akaambiwa shida yenu wa Kenya, mnakaa mkiitisha senti, mnasema lazima mkule kitu kidogo. Gavana akasema ni wapi mnataka niweke kidole?
Akaweka kidole akasema, "Mimi sitaki pesa, mtupe pesa iende kwa mradi ya Nakuru." Governor, we are thankful for that. Tumepata pesa 5.6 billion, tunaenda kupanua sewage ya Nakuru. Sewage coverage katika Nakuru town ni about 29%. Pesa ambayo gavana ametupatia tutaipanua mpaka iwe asilimia 50, karibu 60. Na ametuongezea pesa, tutaongeza borehole zingine 12 na mwaka ujao tuongeze ingine 10. Tutakuwa tunatoa maji about 80 million liters kwa siku. We will have surpassed ile demand ya maji katika mji wetu wa Nakuru. Mimi nasema nini? Mkiona mama amenyamaza, kazi inafanyika. Na sisi tunasema tunafanya kazi kama tumenyamaza. Wajef, I want to invite you. Nimemwona Mheshimiwa Wajef. Next month I'll make sure I invite you pale Nakuru High when we commission those boreholes, because your area will be the biggest beneficiary. Na ndio nimeona leo tayari spirit imekuingia. Spirit ya kutangaza ya kwamba Susan Kihika ni two term. Wajef, hiyo kanisa uliamkia leo asubuhi, rudi kesho, rudi next year, kwa sababu umeona mwangaza. Tunasema Susan Kihika ni two term, two term, two term. Mimi natoka Rongai kule, Kule Rongai tumeanza kufanya mazoezi. Yule ako kwa kiti ameanza kusema kwaheri, anaanza kuelekea nyumbani. Kijana barubaru, mimi naingia pale, tunaanza kuchukua hiyo kazi. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Mkirudi manyumbani, mnawaambia mmefika na pesa. Si ni namna hiyo? Wangapi wanasema two term ya Susan? Nione two term, two term, two term. Hii hema imenyamaza, wapi two term ya Susan? Harambee! Harambee! Two term ni ya nani? Ehe, na nani mwingine? Na nani mwingine? Kwa nini mnasema chini ya hema two term ingine ni ya nani? Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante, asante.